Majina naitwa DMD. Ni kijana ambaye nimezaliwa Kigoma. Pia ni kijana maskini ambaye sina ajira, sina kazi. Kwa sasa niko Dar es Salaam na nimepanga. Nimeamka asubuhi sina hili wala lile, ikabidi nikae nifikirie nitapata wapi hela ya kula. Lakini Mungu sio Asumani, akaja rafiki yangu mmoja ambaye ametajirika ghafla ghafla tu. Nikasema walau amefika huyo nitaweza nikapata hela.
Ah, ndugu yangu.
Niambie bwana.
Ah, vipi?
Safi, habari za siku nyingi.
Safi, leo umekuja kunitembelea bwana.
Nakuona bwana hapa nyumbani. Unaendeleaje?
Vuta kiti, vuta kiti bwana. Kiti chetu sisi kama unavyoona ni ndoo bwana. Karibu sana bwana.
Sawa bwana. Asante sana.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana. Habari za siku nyingi bwana.
Safi kabisa ndugu yangu.
Huonekani?
Nipo, mambo magumu lakini tupo, tupo tu.
Ah, rafiki yangu huonekani, nimekutafuta sana. Nikawa nimeamua kufuata hapa nyumbani.
Ah, karibu sana. Tunatembeleana siku moja moja mzee. Tunatembeleana siku moja moja eh.
Asante sana.
Unabadilisha na mandhari, sawa? Unabadilisha.
Maendeleo yakoje sasa hapa nyumbani?
Ah, maendeleo kama unavyoona ndugu yangu, maendeleo yako vizuri vizuri, lakini mambo ni magumu, mambo ni magumu, lakini ndio hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm. Mm. Mambo ni magumu.
Mambo ni magumu kiasi chake, yani mambo ni magumu lakini tunapambana hivyo.
Mm. Sawa. Kila rafiki yangu mimi nakuonea huruma bwana.
Ndio.
Unajua ya maisha bwana.
Tena afadhali nimekuona bwana.
Mm.
Unajua nilikuwa na njaa sana.
Nilikuwa na njaa.
Kwa hiyo utanisaidia hata buku mwisho wa maongezi.
Unamaanisha hujala au?
Unajua Mungu naye ana wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Rafiki yangu wewe bwana.
Utanisaidia 1000 ndugu yangu ya kula.
Ah, moja usijali rafiki yangu, wewe rafiki yangu sana, usijali, usijali.
Nitashukuru sana. Nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Mm. Yeah,
Ndio, niambie ndugu yangu.
na mimi ufanye namna bwana. Tafute namna kidogo ya kurahisisha maisha.
Namna ya nini? Ndio.
Si unajua tena.
Ndio.
Mm.
Nakusikiza ndugu yangu.
Tafute namna kidogo ya kuongeza uchumi wako kidogo. Si unajua maisha yanatakiwa na pesa. Pesa ndio kila kitu sasa hivi. Mm. Hebu fikiria hilo swala bwana. Tutazungumza. Sawa.
Sawa, mimi nimekuelewa ndugu yangu.
Mm.
Wewe kwanza naomba hiyo 1000 kwanza. Alafu nafikiri tutazungumza hata kama ni siku nyingine, utakuwa leo utakuwa umenitunza bwana.
Basi haina shida. Ah,
Kupitia hiyo shilingi 1000.
mimi sio mkaaji sana. Kuna mzigo pale nyumbani nimeshusha, nitakuwa nikaupokea haraka.
Basi sawa.
Niingize store kule.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Tutazungumza zaidi.
Basi sawa, asante sana ndugu yangu.
Sasa ngoja mimi niondoke bwana.
Asante sana.
Karibu sana nyumbani kule muone shemeji yako.
Haina shida, haina shida.
Haya.
Hiyo imeisha.
Haya.
Sawa.
Huyu jamaa mbona ana hela ghafla ghafla hivi? Na ananishauri masuala ya kupata hela ghafla. Kwani mimi sifanyi kazi? Natafuta kazi. Niachane naye bana. Imadi amenipa buku ya kula leo, nilikuwa nawaza napata wapi. Do ila achana naye, ngoja nikalale kwanza sasa hivi.
Nani tena anapiga simu huyu?
Halo mwanangu.
Hello mama. Nzuri, shikamoo.
Marahaba mwanangu, nina shida na hela.
Ah, sawa du. Nitakutumia mama.
Na hela mwanangu, nifanyie mpango.
Basi sawa, nitakutumia mama.
Haya, nitashukuru mwanangu.
Hapa hamna kulala tena. Nikatafuta hela nimtumie mama. Si.
Samahani nakuomba mwanangu.
Ndio.
Mambo vipi ndugu yangu?
Safi bro.
Kama kawa?
Kama hivi yani.
Ah, samahani ndugu yangu, mimi na shida moja ba.
Ndio.
Nilikuwa kuna suruali naiuza, nilikuwa naomba nikuuzie kwa sababu wewe tunaendana kidogo. Kwa hiyo nilikuwa naomba nikuuzie hiyo suruali kwa bei tu yoyote ambayo utajisikia kunipa kutokana na hiyo suruali utakayoiona.
Tunaweza kaiona.
Tunaweza tukaiona hapo. Ni hapo tu gate, ni kwangu ni hapo tu.
Ah, sawa.
Ah, fresh twenzetu.
Oh, mzigo hapo mwanangu.
Wewe mbona kama wenyewe huu?
Ah, huo wenyewe mwanangu, huu nyama mimi sikupanga mwanangu.
Ah, huu wenyewe.
Huo wenyewe mzee.
Wewe kwa hapo tunaondoka mia ngapi hapo?
Hapa teni tu mwanangu.
Ah, tena mimi nakupa jezi hapo 500.
Ah, 500 mwana umenipiga sasa mwanangu.
500 mwanangu tunaondoka.
Ah, 500 jao mwanangu. Sema unasikia?
500 mwanangu.
Ah, isiwe kesi mwanangu.
Eh.
Hebu nitumie buku tano kwenye simu tu.
Ah, nipe namba.
Siku hiyo nikamshukuru Mungu kwa kuwa nilipata pesa ya kumtumia mama.
Sasa hapa nawaza kesho itakuwaje, nitaamkaje, nitakula nini? Oh, bado na kodi ya nyumba nadaiwa.
Mama, shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Safi tu, za asubuhi.
Salama, umeamkaje?
Nimeamka salama.
Vipi ile pesa yangu naipata lini? Maana sasa mwezi wa ngapi? Wa mwezi wa pili huu unanizungusha. Utanipa kesho, utanipa kesho.
Samahani sana mama. Ila naomba nikuahidi kitu kimoja. Kufikia kesho, kesho kutwa nitakuwa nishapata pesa yako. Kwa hiyo naomba univumilie hizi siku mbili.
Mm.
Nitakuwa nishamaliza, kuna pesa naisikilizia, nitakuwa nishakupatia.
Naomba hizo siku mbili zikifika niipate hela yangu, vinginevyo tutaonana wabaya kwa kweli. Nadhani unanielewa.
Basi sawa mama. Sawa, nashukuru sana kwa hicho kitu.
Haya.
Asante sana. Karibu sana mama.
Asante.
Huyu ni mpenzi wangu ambaye naye ananitegemea kwa asilimia kubwa sana.
Samahani bwana, nilikuwa kwenye mihangaiko mihangaiko fulani hivi, nafuatilia mambo ya hela. Simu zako nilikuwa sizioni, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye kazi. Kwa hiyo nimefika, lakini kama ulivyosema nimefika. Hebu niambie basi wife.
Kama nilivyokuambia, humu ndani gesi imeisha, pia isitoshe kodi inakaribia kuisha. Kwa hiyo unachohitaji ni pesa, sina kingine hapa nachohitaji.
Basi sawa. Hapo penyewe nilikuwa kuna dini nimepewa. Tunazibaziba mapaa ya mabati. Hapa penyewe hii simu nimepewa na ndugu yangu mmoja hivi, yuko juu ya bati, akasema nipatie simu nishikie. Kwa hiyo ngoja nikaangalia hiyo deal nitapata shilingi ngapi, afu tutaangalia tuta replace tu. Wewe usijali mke wangu, tuko pamoja sana.
Mpaka lini?
Nafikiri kesho itakuwa mambo itakuwa imekaa fresh. Basi sawa, mimi ngoja nifike hapo juu. Umekula?
Bado nahitaji hela.
Nakuletea chakula. Sawa basi, mimi ngoja nifike hapo juu, nakuletea chakula sasa hivi.
Hapo ndo nilielewa kwa nini Kichicha anasemaga mbwa mimi. Nilijiona mbwa takataka ambaye sina thamani, ambapo sijui hela ya kodi naitolea wapi, hela ya gesi natoa wapi, hela ya kodi ya nyumba kwangu natoa wapi. Maisha niliona kama vile machungu sasa. Lakini kuna yule rafiki yangu ambaye kapata pesa ghafla. Huyo ngoja nimfuate. Ikabidi nimfuate yule rafiki yangu ambaye alipata pesa ghafla. Anaweza akanisaidia pesa.
Rafiki yangu vipi? Maana nimeona misiko zako nyingi sana hapa. Kuna shida gani rafiki yangu?
Ndugu yangu, matatizo nilionayo mpaka naona sasa. Okay, anyway, yani nilikuwa na shida na pesa ndugu yangu.
Mm.
Na sio pesa kama ile siku zile ulivyonipatia ile pesa kidogo ya kula. Raundi ni pesa nyingi sana. Kidogo sasa hivi ndugu yangu na kipato, nilikuwa naomba unisaidie pesa. Isitoshe na matatizo kibao ambayo yanahitaji pesa.
DMD, kumsaidia mtu sio kumpa pesa. Kumsaidia mtu ni kumwonyesha njia ya kupata pesa. Kwa hiyo kama utakuwa tayari, basi mimi nitakupeleka kuna sehemu, kuna chama chetu. Utapewa masharti, utapata pesa.
Chama kipi tena hicho ndugu yangu? Tunarudi kule kule kuna mambo ya uchawi. Kumbe wewe ni Freemason. Nilijua tu. Wewe sikani mtu upate tu pesa from nowhere. Wewe ni Freemason. Sitaki hayo mambo yako bwana.
Wakati naenda sokoni nilikutana na mwanamke ambaye amelewa sana.
Ambapo aliondoka mbele ya macho yangu. Ikawa haina budi kumchukua na kwenda naye nyumbani kwangu. Asubuhi ilipofika aliondoka bila hata kuniaga, alitoka tu ndani ghafla. Ilinibidi nimfuate ili nijue shida nini mpaka anafikia hatua ya kulewa kiasi hicho.
Sasa wewe ni nani? Umenifanya nini?
Sijakufanya kitu chochote, lakini mbona umeondoka ghafla ghafla? Jana wakati naenda sokoni nilikuwa umelewa sana, lakini na ukadondoka mbele ya macho yangu.
We
Kwa hiyo nikaona haina budi kukusaidia. Kwa hiyo nikakusaidia, nikakupeleka chumbani kwangu, tukalala wote usiku. Lakini kuwa na amani, sikufanya kitu chochote. Kipi kinakufanya ulewe?
kakangu, ni stori ndefu.
Kama hutojali naomba unihadithie tu kiufupi.
Sawa. Kiukweli kakangu, mimi na mwanaume ninampenda sana, nilikuwa naye kwenye mahusiano miaka mingi, nimemkuta huko na mwanamke mwingine.
Hicho ndio kitu kimekupelekea mpaka ukanywa pombe kiasi kile? Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho wewe nahisi hukijui. Wewe ni mwanamke mzuri sana na unaweza kupata wanaume wengi wazuri sana. Kwa hiyo naomba nikushauri tu kitu kimoja. Usiwe unapenda sana kutumia pombe, sawa? Pombe achana nazo kwa sababu pombe sio suluhisho. Naomba nikuache. Mimi msaada wangu unatosha kwa sababu jana nilikuta kwenye hali mbaya, ila jitahidi sana usiwe unapenda kunywa pombe kali, sawa? Basi mimi naondoka.
Sasa unaweza ukataja namba ya simu?
Haina shida, basi taja tu ya kwako mwenyewe. Basi sawa, nitakutumia text. Samahani dada. Naona umeniita toka jana, lakini jana nilikuwa kuna kazi nafanya. Si unajua mambo ya nani ya utafutaji. Niambie basi umeniitia nini?
Samahani kaka, nimekuita hapa na maongezi naye kidogo.
Ndio nakusikiliza.
Nilikuwa naomba hata tufahamiane, maana siku ile nilikuwa nipo juu juu tu, hatukufahamiana vizuri.
Sawa, haina shida, kufahamiana tu hamna shida. Basi kwa majina mimi naitwa DMD. Nina miaka 20. Sijajua wewe mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Faith, nina miaka 21.
Jina zuri sana, nimefurahi kusikia. Basi nashukuru. Kama ni hivyo tu, utakuwa rafiki yangu tu, haina shida, tutakuwa tunawasiliana, tunasalimiana. Basi mimi sijui niende.
Subiri.
Niambie, usiogope. Mbona unacheka?
Kwanza naomba nikuulize swali kama kidogo.
Usijali, kuwa be free, be free tu, niulize.
Eti umeoa?
Kama ulivyonikuta siku zile, nadhani uliona kwamba mimi niko kivyangu vyangu. Kwa hiyo kuoa bado sijaoa, sijaoa. Sijaoa.
Samahani kaka, kama unavyojua mimi stori yangu fupi nilikuwa nimekuhadithia siku ile, chanzo cha mimi kunifanya niwe vile, niwe nimelewa, ni yani hivyo tu.
Ndio nakusikia, lakini naomba nijue muafaka ni nini. Ndio ulikuwa umelewa, nikakushauri usio unalewa kwa sababu ya wanaume, kwa sababu wanaume wako wengi hapa duniani. Kwa hiyo sijajua lengo lako la kuniitia bado.
Kakangu, samahani kama nitakuwa nakuudhi.
Kuwa free kama nilivyokuambia mara ya kwanza.
Mimi kakangu nilikuwa naomba tuwe wapenzi.
Okay, anyway. Kwa namna moja ama nyingine naomba tu nikwambie ukweli wa hali halisi wa haya maisha yangu. Mimi kiukweli mimi nina mwanamke ninampenda sana. Lakini isitoshe naweza nikakubali kuwa na wewe ndio. Mimi sina kipato cha kukutunza wewe, sina kipato, yani sina pesa. Kwa hiyo ni kazi bure. Kwa hiyo naomba tu ukatafute mwanaume mwenye hela.
Hapana. No DMD. In short, kuhusu kipato, kuhusu huyo mwanamke, wala hata usihofie. Mimi nina pesa. Mimi nipo tayari kukutunza au kukupenda hivyo hivyo ulivyo DMD. Sijali kwamba una pesa, hauna, hivyo tu.
Okay. Kama una pesa na uko tayari kunisaidia na unanipenda. Mimi hapa nadaiwa kodi ninapoishi. Lakini pia na gesi imeniishia. Kwa hiyo kama kuna uwezekano hivyo vitu nilikuwa naomba uninunulie hivyo vitu tena tutakuwa pamoja. Na kuahidi tutakuwa pamoja.
Usijali kuhusu hilo. Oh. Hapa sasa hivi muda umeenda kidogo, lakini kesho mishale ya saa 4 asubuhi nitakuwa nimeshakutimizia unavyotaka. Nitakupa pesa uende ukachukue.
Basi sawa, utanitumia basi hiyo pesa kwenye simu. Kama ni saa 4, kwa sababu saa 4 nitakuwa mbali kidogo. Kwa hiyo naomba utanitumia kwenye simu hiyo pesa kupitia namba yangu.
Inagharimu kiasi gani?
Nafikiri itakuwa kodi ya nyumba kama 350,000 hivi. Gesi kubadilisha 25,000. Kwa hiyo itakuwa 385,000. Nashukuru sana lakini pia tutakuwa pamoja na kuahidi.
Usijali. Sawa, usijali. Basi mimi nitakutumia 500,000.
Nashukuru sana. Basi
Na vipi wewe unafanya kazi gani?
mimi kama nilivyokuambia, mimi sina kazi. Yaani kazi zangu za udalali udalali, yani kudandia dandia, yani sukuma siku, yani nikipata kitu kwa siku hii nafanya napata hela ya kula hivyo yani. Lakini kupitia wewe nitajitahidi nitafute kazi, kwa sababu sitokubali mwanamke unizidi pesa. Lazima natafuta kazi.
Basi usijali. Tutafungua biashara.
Basi sawa, nitashukuru sana. Nafikiri hayo mambo mengine tutayapanga hata tukiwa ndani kwetu. Siku moja nitakuja kukaribisha nyumbani kwangu, tutapanga vizuri. Basi sawa basi. Asante basi, mimi niondoke.
Sawa.
Nilimshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mwanamke huyu. Ama kweli usichokijua ni kama usiku wa giza. Kiukweli wema wangu na kumsaidia kwangu kulifanya nipate mafanikio na pesa ya kulipa pango, lakini pia pesa ya kumlipia pango mpenzi wangu pamoja na gesi na matumizi mengine. Nilishukuru sana na sana. Lakini kilichonipa mawazo ni kwamba yule mwanamke alikuwa anataka tuwe na mahusiano ya kimapenzi, lakini mimi nilikuwa nampenda sana mpenzi wangu na sina lengo la kumwacha leo wala kesho. Hicho pia ndio kitu kilichonipa wakati mgumu.